Halmashauri ya Manispaa ya Lindi ndio makao makuu ya mkoa wetu huu wa Lindi ambao tumetaarifiwa kwamba una halmashauri na jumla ya halmashauri sita. Halmashauri yetu hii ya Manispaa ya Lindi ina kilomita za mraba 945, lakini hivi karibuni tumejaribu kufanya rejea kupitia satellite image yetu kwenye maeneo yetu ya utawala, tukapata eneo la kilomita za mraba 1200. Sasa nilimsikia pale Mheshimiwa DC akieleza kwamba hii ndio itakuwa manispaa kubwa ikiwezekana kuliko manispaa nyingi Tanzania. Zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa manispaa ya Lindi wanategemea kilimo na ufugaji na uvuvi. Vitu vitatu: kilimo, uvuvi na ufugaji ndio shughuli kubwa sana za watu wetu. Mazao makuu ya biashara ni kama yalivyoelezwa pia, tunategemea sana korosho kama zao kuu la biashara, lakini tunategemea kwa kiwango kikubwa sana ufuta, lakini tunalima mihogo, tunazalisha sana nazi kwenye eneo letu la manispaa ya Lindi. Sehemu kubwa ya nazi zinazokuja Dar es Salaam zinatoka eneo letu linaloitwa Ng'apa. Nazi zinazosadikiwa kuwa nazi bora sana kuliko nazi nyingine zozote hapa nchini. Lakini sisi tunapakana na bahari ya Hindi kuanzia eneo la Mto Mkavu mpaka Mkwaya. Kwa hiyo tuna kilomita takriban 112 tunazopakana na bahari. Kwa hiyo shughuli nyingine ni ya uvunaji wa chumvi. Tuna mashamba zaidi ya 144 ya chumvi. Kwa hiyo sehemu ya chumvi inayozalishwa pale Mkuranga na kiwanda kile cha Ni Salt inatoka eneo letu hili la Lindi, lakini sehemu nyingine ya chumvi inakwenda kwa wenzetu wa mikoa ya kusini, lakini pia inakwenda Rwanda, Burundi na nchi nyingine za jirani. Watu wamekuwa wakijua Lindi ni mbali sana, lakini Lindi ni kilomita 450 tu kutoka Dar es Salaam. Na sasa ukiondoa mkoa wa Morogoro, hakuna mkoa mwingine ambao unaweza kazania uko karibu zaidi na Dar es Salaam kuliko Lindi, kwa sababu kwenda Dodoma ni kilomita 450, kwenda Tanga ni kilomita 450. Kwa hiyo ukiondoa Pwani na Morogoro, mkoa ambao ni rahisi kuufikia kwa haraka kutoka Dar es Salaam ni mkoa wa Lindi. Na uzuri wa bahati huko hatuna msongamano mkubwa wa magari kama ilivyo barabara za kwenda Tanga na Morogoro. Kwa hiyo hata muda wa kuja Lindi ni muda mfupi zaidi. Magari yetu sasa hivi yanaondoka saa 12, yanakwenda na Dar es Salaam na baadaye jioni yanarudi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika kwa urahisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inafikika kwa ndege, lakini pia ukivuna una fursa ya kusafirisha kwenda kwenye masoko makubwa ya dunia kupitia njia ya bahari, kwa sababu tuna bandari ndani ya manispaa yetu ya Lindi. Na uzuri ni kwamba ndani ya manispaa ya Lindi tuna maeneo mengi kwa ajili ya yaliyoandaliwa kwa ajili ya viwanda, lakini tuna uhakika wa umeme wa gesi kutoka Mtwara, lakini tuna uhakika wa umeme kutoka kwenye gridi ya taifa ambao unatokezea Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna vyanzo vikuu viwili vya umeme ndani ya manispaa ya Lindi. Lakini kama ilivyotolewa taarifa, tuna mradi mkubwa wa maji, tunazalisha zaidi ya lita milioni 7,500,000 na tunabakia na ziada ya zaidi ya lita milioni 2,500,000. Kwa hiyo kuna uhakika wa maji hali kadhalika.
Tuko katika hizi shughuli za utangazaji wa vivutio tulivyonavyo sisi katika halmashauri ya wilaya ya Lindi tuna vivutio vingi kwa kweli, kama ambavyo tulikwisha tangulia kuviona na kuvieleza kwa ufupi. Lakini kimsingi na kwa ufupi kabisa nipende kusema kwamba halmashauri ya Lindi ni eneo moja kubwa sana kieneo, lakini pia ni fursa kubwa sana kwa uwekezaji wa sekta mbalimbali. Tunavyo vivutio vingi vya kutosha, tunayo maeneo makubwa sana ya ardhi. Takriban tunalo sisi katika halmashauri ya wilaya ya Lindi tuna hekta 505,441, 505,441 Hili ni eneo kubwa ambalo linafaa kwa kilimo, lakini eneo ambalo limekwisha tumika mpaka sasa hivi kwa kilimo ni eneo dogo sana. Ni eneo takriban hekta 52 tu. Kwa hiyo hekta 500,000 na kitu zimebakia kwa ajili ya kutokuwekezwa. Unaweza ukasema ni kwa nini jambo hili mnayo ardhi kubwa haijawekezwa mpaka sasa, lakini zipo sababu za kimsingi ambazo ukifanya tafiti, mimi mwenyewe nimefanya tafiti na kuona zipo sababu za kimsingi ambazo pia zimetuchelewesha. Moja ya sababu kubwa ni sababu ya kitamaduni tu na sababu zingine za kijiografia. Utakumbuka toka huko nyuma zamani miundombinu ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo miundombinu kwa msingi ya barabara, miundombinu kwa msingi wa umeme, ya. Kwa hiyo maeneo yalikuwa ni magumu sana kufikika. Kwa hiyo watu wengi walikimbia wakakimbia maeneo mengine, lakini kwa sasa nipende kusema wazi kwamba njia hizi zimefunguka, milango iko wazi. Umeme ulikuwa unatusumbua sumbua kipindi cha nyuma, lakini hivi sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia, si kama kipindi cha nyuma. Umeme upo na haukatiki katiki kama kipindi cha mwanzo. Lakini pia miundombinu, kwa mfano barabara ipo, ukiangalia kutoka Dar es Salaam mpaka Lindi mpaka Mtwara, maeneo ni mazuri na yanapitika kwa urahisi, tofauti na kipindi cha nyuma huko unasimuliwa, unaambiwa kwenda Dar es Salaam hapa mtu ilikuwa inamchukua mwezi mzima, wengine wanapanda meli, wengine wanapanda ndege na kadhalika. Lakini sasa hivi mtu anapanda tu barabara, basi, usafiri wa kawaida, ni rahisi kufika. Kwa hiyo tunalo bado jukumu kubwa sana la kukaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika sekta ya kilimo, kuja kuwekeza katika sekta ya ufugaji, kuja kuwekeza katika sekta ya viwanda. Maeneo yapo, maeneo ya ujenzi wa hoteli mbalimbali, hususan katika fukwe. Tunazo fukwe nzuri sana. Ndugu mtangazaji, unaweza ukaangalia hiyo fukwe, ukaangalia beach iliyoko hapa jirani, ukasema hapa ndio umefika. Na ndio maana hata pale mwanzo nikasema ukifika katika ile fukwe ya Kijiweni uta appreciate na utakubali kwamba Mwenyezi Mungu kafanya maajabu, lakini bado maeneo haya hayajaendelezwa. Kwa hiyo ni matumaini kwamba hii fursa tunayoipata, hii forum tunayoipata ya kutangaza vivutio vyetu, basi itakuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kuona kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukafanya jambo moja au jambo jingine, basi watu wakaja.